Kristo, mpenzi mtazamaji wa Imani Hai TV, ambapo leo tutakuwa tukiangalia mambo mbalimbali yanayoendelea katika dunia yetu, na zaidi tutaangalia mahusiano kati ya Baba Mtakatifu na askofu mstaafu wa Tyler, Texas, Marekani. Siku ya leo tutakuwa na Baba Joseph Mkusi ambaye atatupeleka katika hii mada yetu nzima mpaka tutakapofikia mwisho. Baba, karibu.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Kumekuwa na uvumi ya kuwa kuna mambo mengi yanaendelea na duru za dunia zinajaribu kuelezea namna wanavyoona wao, ambacho kimeleta mkanganyiko wa mawazo na mchanganyiko sana, ambapo imepelekea mgawanyiko wa watu na hasa Wakristo wa Katoliki. Wewe unaelezeaje kuhusiana na hili?
Asante sana. Labda swali lako lilikuwa wazi sana kwamba nini kimepelekea mkanganyiko na ni nini ambacho kimesababisha mgawanyiko kati ya Wakristo.
Ndiyo.
Labda unaweza kulifafanua zaidi swali lako kwamba kilicholeta mkanganyiko ni nini hasa?
Kilicholeta mkanganyiko kwamba tumesikia kwamba kuna mahusiano kati ya Baba Mtakatifu pamoja na askofu wa Tyler nchini Marekani, umekuwa kuna changamoto. Ni kama vile kumekuwa na kukosolewa sana ambako ikapelekea baba kuchukua maamuzi aliyoyachukua. Ni upi mtazamo wako katika hilo?
Aha, asante sana. Ni kweli hizi taarifa hata mimi binafsi nilizipata kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya kidunia na hasa Marekani. Zinamzungumzia askofu mmoja ambaye kwa sasa ni askofu mstaafu wa jimbo la Tyler ambaye anafahamika kwa jina la Askofu Joseph Scotland, ambaye alikuwa mchungaji katika jimbo hilo la Tyler, na hivi karibuni taarifa zinaonyesha ameshauriwa na kanisa astaafu, na nafasi yake ameteuliwa askofu anaofahamika kwa jina la Jose ambaye ni askofu wa jimbo la Austin huko huko Texas, Marekani, kuwa kama apostolic administrator, yani msimamizi wa kitume wa jimbo lile. Sasa labda katika kuelezea huo mkanganyiko umesababishwa na nini na ni kwa jinsi gani umeweza kuwagawanya watu. Kimsingi tulio wengi, nikizungumza hata kwa binafsi yangu, hatujapata ukweli sahihi wa tukio lile.
Okay.
Wengi tumesikia juu kwa juu tu. Na kwa bahati mbaya duru mbalimbali za kimataifa ama mitandao ya kijamii wamekuwa wakiripoti na kutoa taarifa ambazo zinaleta huo mkanganyiko ama uchochezi. Kwa mfano, niliona chombo kimoja cha Marekani kilikuwa kimeandika hivi, waliandika kwa Kiingereza lakini nitasema kwa Kiswahili, waliandika Baba Mtakatifu amfukuza kazi askofu anayepambana na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa maana yake nini? Maana yake ukiangalia maana yake sio nzuri. Na inaweza kuleta hali ambayo sio nzuri kwa Wakristo, kwa waamini. Sasa tuseme kwamba kuna watu ambao sio wema, wasioitakia mema kanisa, na wanapoona mambo kama hayo yanatokea, wanatumia nafasi hiyo hiyo kushabikia na kueneza mbali habari ambazo sio za kweli, ili basi kuweza kuwachanganya watu na kuharibu ule ustawi wa imani, watu wasiende vizuri.
Ndio.
Lakini nilipata nafasi ya kusoma na kupitia kiundani juu ya sakata hili tangu lilivyoanza. Sakata hili linavyoonekana lilianza tangu mwezi wa 6 mwaka huu.
Twende.
Kwa kadiri ya vyombo mbalimbali vya habari inaonyesha kwamba kulikuwa na malalamiko katika jimbo lile, na kulipokuwa na malalamiko kutoka kwa waamini, kutoka kwa makleli kuhusiana na uongozi wa jimbo. Na hivyo ilimlazimu Baba Mtakatifu kupeleka wajumbe katika jimbo lile kwa ajili ya kwenda kuchunguza na kufanya utafiti wa mambo mbalimbali. Na baada ya hapo vyombo hivyo vinaeleza kwamba Baba Mtakatifu pamoja na wale wajumbe walimshauri Askofu Joseph Scotland ajiuzuru.
Lakini vyombo vinaripoti kwamba askofu hakuwa tayari kufanya hivyo, na kwa sababu aliona kufanya hivyo ni kama anawatelekeza kondoo. Sasa maamuzi ya juu yakachukuliwa, ndio tunavyosikia sasa kwamba maamuzi ya juu yakachukuliwa ili kutoka katika nafasi ile na kumruhusu mtu mwingine kukaa pale kwa ajili ya kuendelea kuchunga kanisa na kuendeleza imani, wakati huo wakiwa wanatatua.